Pingamizi zilikuwa nyingi, mojawapo ilikuwa nyumba. Watu wengi walikuwa hawana makazi mjini, na baada ya uhuru watu wengi walitaka kuja mjini kutafuta kazi ambazo zilikuwa mwanzoni zilikuwa hazipo. Sasa walikuwa hawana makazi. Wakoloni, serikali ya Waingereza ilikuwa imejengea wazungu nyumba grade 1 ambazo most of them zilikuwa upande wa Oyster Bay, na ikajenga grade 2 nyumba ambazo hasa zilikuja zilikuwa za Wahindi na Waafrika wachache walikuwa mle kama Chang'ombe pale. Basi serikali kukamili ile tatizo la makazi ikaanzisha shirika la nyumba. Nyumba za kwanza kwanza zilijengwa pale Mwembe Chai, na Mwalimu mwenyewe alishiriki sana katika kuzijenga. Baadaye ikaanzishwa shirika la nyumba. Shirika la nyumba lilipoanza hasa kwanza tulianza na slum clearance. Zile nyumba za Waswahili za mitaani zilikuwa zinavunjwa, zinajengwa nyumba ambazo ni imara, na kusudi watu waweze kuzilipia kwa mkopo, zilikuwa zinajengwa kwa mkopo, kusudi waweze kuzilipia zilikuwa slum, tunaita low cost housing. Tulianza kupata mkopo, amini kupata loan, no, sio loan, vote kutoka serikalini, lakini kwa sababu ilikuwa haitoshi, serikali ikapata msaada kutoka Ujerumani kuzijenga zile nyumba za slum clearance ambazo zilikuwa za zamani zinavunjwa na mpya nyingine zinajengwa, na zile zilizojengwa za vyumba sita. Mtu tukijenga, mtu anapata mnavunja nyumba yake, mnamjengea, alafu mkabidhi hiyo nyumba, na walikuwa nalipa shilingi 80 kila mwezi mpaka kumaliza zile nyumba. Of course bei ya siku zile ilikuwa sio mbaya sana, ilikuwa kwa wakati ule ilikuwa mbaya, lakini ilikuwa kati ya shilingi 17,000, 15 na 17,000 kila nyumba, zile za vyumba sita. Hata kwa matatizo yote hayo tulifanikiwa kujenga nyumba 14,000, sio hapa hapa tu Dar es Salaam, hata mikoani tulijenga nyumba mpaka kwenye mipaka kama Mtukula, Newala na Chingwea, tulikuwa tunajenga huko nyumba 14,000.
Nilikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba mwaka 2002 mpaka 2009.
Take two. Mbili, tatu, moja, anza.
Mimi naitwa Martin Madekwe, nilikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba kuanzia 2002 hadi 2009. Katika kipindi hiki matatizo makubwa ya shirika au changamoto moja ilikuwa ni mapato madogo. Kodi zilikuwa chini sana, na kwa hiyo mapato ya shirika yalikuwa vile vile chini. Na hili litokana na kwamba pamoja na kwamba shirika lina nyumba nyingi, lakini kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa inazuia kuongeza kodi. Sheria hii ya zuio la kuongeza kodi ya mwaka 92 lakini ikarekebishwa mwaka 84 ilikuwa hairuhusu kabisa kuongeza kodi bila kupitia mahakamani. Na unapotaka kuongeza kodi lazima uombe kibali cha mahakama, na kibali chenyewe cha mahakama kinachukua muda mrefu kupatikana. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo sana kwa kweli kuongeza kodi za nyumba. Na vile vile zaidi ya hiyo ya kwamba ilikuwa ngumu kuongeza kodi, lakini vile vile ilikuwa hata Pata mapato yenyewe kutoka kwa wapangaji, kulipwa kodi ilikuwa ni tatizo, kwa sababu mpangaji akiamua kutolipa, huwezi kumuondoa kwenye nyumba mpaka umpeleke mahakamani, na ukimpeleka mahakamani kesi inachukua miaka mingi, na hapo kunakuwa na mvutano mkubwa sana kati ya mpangaji na shirika. Nakumbuka kama Moshi kulikuwa na tatizo kubwa ambalo lilichukua miaka 10 kumaliza. Shirika lilipandisha kodi nchi nzima, lakini watu wa Moshi wakagoma kulipa kodi hiyo mpya. Kwa hiyo ikabidi waende mahakamani na kesi hiyo ilichukua miaka 10 kumalizika. Kwa hiyo hii sheria ilikuwa ni tatizo sana katika kuendesha shirika, mapato madogo pamoja na kwamba nyumba zilikuwa nyingi. Kwa hiyo mwaka 2005 bahati nzuri sheria hii ikabadilishwa, bunge likabadilisha hii sheria, na hapo ilipobadilishwa ndio shirika liliweza kuanza kuongeza kodi na kuongeza mapato yake, na kutokana na mapato kuongezeka shirika liliweza kufanya kazi nyingi zaidi. Shirika kazi hizo zikiwa ni pamoja na ujenzi uliongezeka na vile vile nyumba nyingi zitengenezwa. Maana katika kile kipindi cha mbele kabla ya sheria kubadilishwa ilikuwa ni ngumu hasa kufanya matengenezo, kwa sababu kama unafahamu bei ya vitu vifaa vya ujenzi inapanda, lakini kodi ilikuwa pale pale. Sasa kutokana na hiyo ilikuwa shirika linakuwa linashindwa kutengeneza nyumba. Lakini baada ya sheria kubadilishwa tulianza kutengeneza nyumba, nyumba zikaanza kupigwa rangi. Nadhani wengi waliona kwamba zilikuwa zimependeza kipindi hicho. Lakini vile vile tuliweza kuanza miradi mingi, ikiwa pamoja kwa mfano mradi ambayo tulianza kujenga wakati huo na kuikamilisha ni pamoja na ujenzi wa nyumba 213 kule Boko, ujenzi wa Mbezi Beach, ujenzi wa nyumba Arusha, hizi zikiwa ni nyumba hasa za kuuza za Mbezi Beach na Boko zilikuwa ni nyumba za kuuza. Vile vile tulianza mradi Mbweni ambao nao zilikuwa ni nyumba za kuuza. Arusha tulijenga nyumba 15 kwa ajili ya kuuza, na Mwanza nako tulijenga nyumba kwa ajili ya kuuza. Lakini vile vile tulijenga miradi mingi ya upangishaji Dar es Salaam, Ilala, kama sehemu ya Ilala, Keko, tulijenga Dodoma, tulijenga ofisi Kigoma, maduka Arusha, maduka 79 Arusha. Tulijenga maduka kule Iringa, sehemu inaitwa Pogoro, maduka 74. Na miradi mingi mingi ilianza kwa kweli katika kipindi hicho baada ya kupandisha kodi. 62 mpaka mwaka 76 lilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujenga, na hii ilitokana kwamba shirika lilipewa uwezo na serikali, lilikuwa linapata ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha miaka 14 shirika liliweza kujenga nyumba 14,000, kama nyumba 1,000 kila mwezi. Lakini baada ya hapo uchumi wa nchi ulianza kuterereka kidogo. Kwa hiyo ikawa sio rahisi tena serikali kutoa ruzuku kama ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo ujenzi wa nyumba ulianza kupungua. Nataka nyumba nyingi zijengwe, maana mahitaji ya nyumba ni makubwa sana. Inahitaji kwa kweli shirika pamoja hata na watu binafsi wawezeshwe. Kuwawezesha sio lazima hata kuwapatia hela. Kwa mfano sekta binafsi inahitaji uwezeshi, maana wote tunafahamu kwamba sekta binafsi ina nguvu kifedha na ina watu wengi zaidi ambao wanaweza kushiriki kwenye ujenzi. Naweza kusema au ni wazi kwamba sekta binafsi ni engine ya maendeleo, na kama sehemu hii itawezeshwa na kuhimizwa au kushawishiwa ishiriki kwenye ujenzi wa nyumba, nyumba zitajengwa nyingi na matatizo mengi ya nyumba yatapungua.
Actually, sekta ya nyumba ni sekta muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania. Inawezekana haikutazamwa kwa umuhimu huo kabla, Lakini naamini sasa hivi wananchi na serikali wanaitazama kwa umuhimu wake mkubwa sana. Sekta hii ya nyumba kwa ajira ina uwezo wa kuwa sekta ya pili baada ya sekta ya kilimo. Actually nyumba moja ukichanganya na shughuli zingine zinazohusiana na ujenzi, ukaacha tu ujenzi wenyewe, inaajiri kama watu 18. Sasa hii ni kwa wastani, nyumba zinatofautiana kwa sababu una mfyatua tofali kule, una mama ntilie, una wajenzi wenyewe, una watakaohusika na mikopo na kila sehemu unapoenda kuigusa, na pia walioko kuuza kwenye vitu vya madukani, zile vifaa vya ujenzi na vitu kama hivyo. Unapoangalia katika hitaji la kila mwaka la nyumba, hitaji la kila mwaka la nyumba ni takriban nyumba 200,000. Lakini hizo nyumba 200,000 tunazozungumza sasa hizi ni kwa utafiti uliokuwa umefanya mwaka 2001. Kwa hiyo unapozungumza ndani ya miaka 10 iliyopita, mahitaji ya mwaka yanaweza kawa ni zaidi ya nyumba 200,000. Obvious ni zaidi ya nyumba 200,000 kwa sababu population imeongezeka. Young age ambao wanakwenda sasa hivi wanahitaji kwanza maisha wameongezeka, wamekuwa ni wengi kulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kwa upana wake mahitaji ya mwaka pia yanazidi dola bilioni 12. Sasa dola bilioni 12 kwa uchumi wa nchi ambao uko pato la taifa liko dola bilioni 18, bilioni 20 ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo bado nyumba ina uwezo wa kuchangia asilimia 50 ya pato la taifa, kama tu tukisema kwamba tunataka tutimize mahitaji ya mwaka mzima kwa ukamilifu wake. Shirika tumechukua hatua mbalimbali katika hususan kipindi cha miaka miwili kukabiliana na hizi changamoto. Niseme kwa mfano, nije kwenye swala la upatikanaji wa mikopo. Sisi kama shirika tulienda tukasaini na mabenki 8 kwa ajili ya kwanza kutoa mikopo kwa wateja wetu. Kwa kufanya vile tukayapa haya mabenki garantii ya kununua nyumba kama mteja wetu atakuwa ameshindwa kulipa, lakini kwa masharti maalum. Lakini kwa kufanya hivyo tunajua haya mashirika sasa yanaingia kukopesha wateja wetu bila kuogopa. Lakini niseme shirika la nyumba ni shirika moja tu. Mahitaji ya nyumba nchini mengi sana. Hatuna uwezo wa kujenga mahitaji mengi hivyo, na sekta binafsi zinakuja zinaanza kujenga. Kwa hiyo tumaini langu ni kwamba hawa watu wakiweza, haya mabenki yakiweza kukopesha ndani ya miaka mitatu minne, yatakuwa yamejua kwamba yalichokuwa naogopa hakipo, na kwa sababu hiyo hawana sababu ya kuendelea kumsubiri mteja wa National Housing, wataenda kumkopesha Mtanzania anayenunua nyumba kutoka kwa yeyote yule awaye, alimradi tu nyumba iwe ni sehemu nzuri, ni nyumba nzuri yenye thamani hiyo ya mtu kuweza kulipa. Hilo ni moja wapo. Pia sisi kwa sababu ya nafasi yetu tulionayo, mtu akiangalia jinsi shirika linavyoendeshwa, utendaji wa shirika, ukubwa wa shirika kimtaji, umiliki wa shirika kwamba ni shirika la serikali, mabenki mengi hayaogopi kutukopesha sisi. Kwa sababu hiyo basi, yanapotukopesha sisi, baadaye inawapa pia nafasi nzuri kuona kwamba hii sio riski kama tulivyokuwa tumeiona, haina kikwazo. Lakini National Housing ana uwezo wa kukopa pesa kwa kiwango kadhaa tu, lakini maana baada ya hapo yataingia kwenda kukopesha waendelezaji wengine. Kwa hiyo hizo ni juhudi ambazo tunafanya katika kuingia kwenye hili. Tumekuwa tukifanya juhudi nyingi hata tunapofanya marketing, tunapofanya uuzaji wa bidhaa zetu, wa nyumba zetu. Nyumba zetu nyingi tunazojenga ni apartment, na tunajaribu kuelewesha watu benefits za apartment, na unaangalia kwamba tunabadilisha mwamko wa Tanzania kuona kwamba kukaa kwenye magorofa sio kundi la watu wa tabaka fulani. Kukaa kwenye magorofa actually ni more economical na inakupa value for life, kwa sababu hata gharama ya mlinzi sasa huna sababu ya kuwa na mlinzi wa peke yako, huna garden ya peke yako, vile vitu vyote mnavichangia. Hata unapokuwa na garden ya peke yako ni gharama kubwa pia kuendesha hizi nyumba, kwamba unapokuwa unakaa kilomita 20 30 toka nje ya mji, gharama ya maisha ni kubwa zaidi kuliko kukaa kilomita 1, 2, 3 kutoka sehemu yako ya kazi. Sasa hivi vitu tunavizungumza kwa njia mbalimbali, iwe njia ya magazeti, iwe njia ya redio, iwe njia ya TV, kupitia kwenye vipindi vyetu maalum, kipindi cha Maisha ni Nyumba kwenye redio na Maisha ni Nyumba kwenye TV, pamoja na mikutano mbalimbali tunaenda. Kwa hiyo yote bado inasaidia sana kubadili mtizamo wa Watanzania. Moja, katika namna gani ya kuishi. Mbili, kwamba sio lazima uende ukajenge nyumba yako. Actually unapaswa focus kwenye kile ambacho unakijua na watu wengine wajenge, kwa sababu ndio kazi yao maalum ya kufanya. Na mimi nafikiri hivi vitu vingine unaweza usivione thamani yake ya kipesa, lakini ni mchango mkubwa sana, especially kwenye mindset. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya juhudi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba hivi vikwazo vinabadilishwa. Lakini sikutaja kikwazo wakati mwingine cha capacity building, nacho ni kikwazo hata sisi tumekuwa tunakabiliana nacho ndani ya shirika, lakini tumejaribu kusema kwamba tutafute Watanzania, tulibadilishe shirika, Tuimarishe utendaji kazi ndani ya shirika, ufanisi ndani ya shirika, ili tuweze kutengeneza mazao ambayo yanauzika kwa bei nzuri, tupunguze gharama ya ununuzi wa mazao. Nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo tumekuwa tunavifanya kukabiliana na haya matatizo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika, lakini walau hivyo tu kwa ufupi ni baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi sana tumekuwa tukivifanya. Mpango mkakati wa shirika tuliotengeneza mwaka 2010 na umeanza kutumika mwaka 2011, 2010, 2011. Katika mpango mkakati wa shirika kulikuwa na malengo sita. Moja ni kuwa mjenzi mkuu wa nyumba na mwendelezaji mkuu wa miliki. La pili ilikuwa ni kuwa msimamizi mkuu wa miliki, property management firm. Ya tatu tukasema tuangalie uboreshaji wa shughuli za shirika kwa kuongeza umakini na usimamizi wa shughuli zetu za shirika. Hapo nazungumzia kuangalia gharama zetu, kuangalia utunzaji wa vitu, kusiwe na ubadhirifu, kusiwe na wizi, value for money na vitu vingi vingi. Tukasema tuangalie pia sheria ya shirika pamoja na kuangalia mikataba yote ya kibiashara ambayo inalihusu shirika. Alafu tukasema tuangalie rasilimali watu zetu, kwa sababu ni vizuri kuzungumza mambo yote haya utajiri wa shirika, lakini utajiri wa shirika thamani yake tu inatimia pale ambapo umeangalia rasilimali watu. Ya mwisho tukasema tuangalie kubadili taswira ya shirika. Katika taswira ya shirika tulikuwa wakweli na wawazi ndani ya mioyo yetu. Kuna mambo mazuri ambayo Watanzania walikuwa wanatutazama kama National Housing, kuna mambo ambayo yalikuwa ni hasi Watanzania wanatutazama kama National Housing. Tukasema ushindi wa kwanza unaanza pale unapoyakubali kwamba haya ni hasi na natakiwa niyafanyie kazi. Na niseme kwamba mipango ya shirika imekuwa inakwenda vizuri. Ukiangalia taswira ya shirika sasa hivi imebadilika kabisa. Shirika letu sio shirika gonjwa, sio shirika ambalo lipo lipo, ni shirika ambalo ni imara na nafikiri lina matumaini mengi kwa Watanzania wengi. Ukiangalia upande wa rasilimali watu wetu nayo ni nzuri, kwa sababu tulichokifanya pale ambapo ilitakiwa tufanye mabadiliko yalifanyika, iwe mabadiliko ya uongozi yaliweza kufanyika. Tumefanya promotion mle ndani ya shirika, tumeajiri watu wengine kwa taaluma ambazo tulikuwa hatuna ndani ya shirika. Tuliput a very right organization structure ndani ya shirika letu. Tumeangalia maslahi ya wafanyakazi, tumewaongeza mishahara, tumeangalia maslahi yao mengine. Wakati huo huo tumeleta upimaji ufanisi kazi ndani ya shirika, kwamba ni kweli tunakulipa lakini lazima ufanye kazi. Ukiangalia kwenye ujenzi, tuliahidi kujenga nyumba 15,000. Ujenzi umekuwa unakwenda vizuri. Tumetumia miaka miwili ya mwanzo kufanya restructuring. Kuanzia mwaka wa pili mwishoni na sasa hususan huu mwaka wa tatu toka nilipoingia, ina maana focus kubwa sasa iko kwenye miradi. Ndani ya kipindi cha miaka 10 shirika lilijenga nyumba 456. Kipindi cha miaka 10 kabla ya mwaka 2010 kurudi nyuma. Lakini kuanzia ndani ya kipindi cha miaka 8, miezi 8 iliyopita tulipoanza ujenzi wetu wa kwanza Medeli Dodoma, mpaka dakika hii shirika tumejenga zaidi ya nyumba 900 ambazo zinaendelea ujenzi. Mwaka huu wa fedha, maana hii ilikuwa ni kipindi cha muda mfupi. Sasa mwaka huu wa fedha shirika tunajiandaa kujenga nyumba zaidi ya 1500.